Rais Uhuru Kenyatta amekubali shinikizo za muungano wa CORD za kufanya mashauri na upinzani kuhusu uwezekano wa kuwaondoa afisini makamishna katika tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kwenye hotuba na wanahabari katika Ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta hata hivyo amesema kwamba angali anashikilia ule msimamo kwamba utaratibu wa kuwaondoa mamlakani makamishna wa IEBC umetolewa kwenye katiba.
Rais Uhuru Kenyatta katika taarifa yake amesema kuwa serikali ya Jubilee iko tayari kwa mazungumzo yanayopigiwa debe na muungano wa CORD. Kenyatta amesema Jubilee itaandaa mkutano wa ubunge hapo kesho kuwachagua wawakilishi katika mazungumzo hayo ya kutatua zogo linaloikumba tume ya IEBC.
Subsequent to the agreement of the speakers, a joint select committee of both houses of parliament will be set up in accordance with the standing orders of both houses. The mandate of the committee will be strictly and exclusively limited to the matter of IEBC.
CORD ilikuwa imetoa majina ya wawakilishi watano kwenye mazungumzo hayo baada ya madai kutoka kwa vinara wa CORD kwamba walikubaliana na Rais Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo, ila rais akakana madai hayo, lakini sasa akalegeza kamba.
That other initiatives by Parliament will harmonize their work within the framework of the Joint Select Committee.
So I would say that this is a welcome development. We are going to discuss. I still have not, did not see the president's statement, but we are going to consult after we have seen exactly the text and the content of his statement, and we will be issuing a statement tomorrow.
Ni uamuzi alitoa baada ya mkutano na viongozi wa kanisa na maspika wawili Justin Muturi na Ekwee Ethuro wa Seneti. Kenyatta ametaka wahusika wote kupewa nafasi katika mazungumzo hayo kutoa maoni yao.
So I do hope that our friends, after engaging with religious leaders and other members of our society, will also accept for us to follow this particular ground and resolve the impasse of the IEBC within the framework of our agreed sacred document, which is our Constitution.
Ni hapo jana ambapo CORD ilitangaza kuongeza siku za maandamano dhidi ya IEBC. Ilikuwa Jumatatu na Alhamisi baada ya Jubilee kuonekana kutotilia maanani suala hilo la mazungumzo. Zaidi ya watu watano wamefariki na wengine idadi isiyojulikana kupata majeraha tangu maandamano hayo yaanze. Silaha ya CORD ya kufanya mazungumzo na serikali sasa ni butu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukubali kuwa mazungumzo yatafanywa. Lakini je, hili litakoleza kiu cha CORD cha kufanya maandamano? Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.